أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwongeza ziada za khairi mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Naam, ikhwata al-afadil, chaendelea na darsa ya kitabu chetu Mudhakkiratun fi Ahkam as-Siyam cha Sheikh Abu Ibrahim Ibn Abdul Wahhab al-Wassabi al-Abdali rahimahullahu ta'ala. Na katika somo jetu jingine chisoma hikma za somi ambayo hachimalizani nayo male na jero pia na chiendelee na kutaja baadhi ya hikma za somi ili chimanye somino hano Allah subhanahu wa ta'ala atuwajibishize. Sio basi kwa Allah akatuwajibisha pekee, bali kuna hikma ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala azi eigaluse somi ni wajibu, kuna hikma. Na gulo chisoma takriban kama hikma chisoma hikma imwenga. Hikma ya kwanza chisoma hikma mbili. Hikma ya kwanza chigamba kwamba somi ni ibada ambayo akujisogeza mtumwa kwa Mola wake kwa kuleka matogola yake yaja ambayo aumbigwe nayo kwa kuyatogola, kulawana na nkande na kunywa na nikahin na kuleka tendo la ndoa, kwa ayose ajamanya kwa sababu apate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kubweda katika nyumba ya utukufu wake Allah. Na kwa bainika katika kusagula kwake huko kuleka matogola yake, kwa kusagula matogola ya Allah na kuleka matogola yake, kwa bainika kwamba kwa ukweli wa imani yake. Na jero biidhnillahi tabaraka wa taala na tusome hikma nduhu ambayo miongoni mwa hikma za somo. Yaqulu almuallif rahimahullahu ta'ala, wa min hikami as-siyam, kulawana na hikma za somi. Wa min hikami as-siyam, kulawana na hikma za somi, anna al-ghaniya, ni hakika yuja tajiri mwenye kujitosheleza. Al-ghaniya, yuja ambaye mwenye kujitosheleza, au chagama yuja ni tajiri kwa lugha maarufu na kuielewa. Manake ghani ni yuja ambaye kujitosheleza, amma fi aidi nas, yaja ambayo ya mikono ya watu, yeye anakutosheleza, anatamana chintu kwa mkono wa mtu mtuhu, yeye ana uwezo wa kuchipata chintu hicho, huyo tama ghani. Ama tajir, neno la tajir, tajir watu wamanya kama ni tajiri. Tajiri maana yake ni yule kumiliki mapesa, lakini usawa ni kwamba atajir huwa alladhi yutajiru bilbai'i wash-shira, ni yule ambaye akujamanya biashara kwa kugula na kutaga, yabiu wa yashtari, taratan yashtari thumma yabi', huyo itangwa atajir, mfanya biashara. Lakini ghani ni yule ambaye kamiliki mali, hakujishughulisha na biashara, huenda akajishughulisha na biashara, lakini huwa a'la min at-tajir, ekulanga zaidi kushinda tajiri, sababu yuno ana mali yake kamiliki hicho naonge apata. Naam, kwa hiyo anna al-ghaniya, ni hakika yule ambaye ni tajiri, yaarifu qadra ni'mati llahi alayhi bilghina, amanya kiasi cha neema ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amwingire yeye kwa utajiri huo. Yani yaarifu, amanya qadra ni'mati llah, kiasi cha neema ya Allah alayhi, Allah amwingire juu yake, bilghina, kwa utajiri wa Allah amwingire, utajiri wa Allah amwingire, haithu haja anna Allah ta'ala, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, qad yassara lahu alhusula, Allah kahuhiziza yeye kuchipata, ala ma chihuchia yashtahi, akuchitamana, kwa sababu ya Allah kamhuhiziza yeye kuchipata chia ambacho akuchitamana yeye mhuyo, basi amanya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ino ni neema nyingine. Never natamana chitu fulani naona chipata, alhamdulillah, anza kumshukuru Allah. Min taamin, kulawana na nkande, vintu vyamba nafsi kutamana mara nyingi sana. Min taamin, kulawana na nkande, wa sharabin, na kinywaji, wa nikahin, na nikah, Tendo la ndoa au mvee kusola. Na hiyo nayo iwazi katika aya ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah gamba zuyina linnasi hubbu shahawat minan nisa'i wal banin wal qanatir al muqantara min adh-dhahabi wal fidda wal khayl al musawwama wal an'ami wal harth dhalika mata'u al hayati ad-dunya. Lakini ayo yose ni starehe ndogo ya maisha ya dunia. Kwa hiyo aho wamanye neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo Allah wanhiri. Mtu tajiri aungwa neva kuningirwa mwisomi, amanye kiasi cha neema ija Allah amhire, haja ambayo akupata icho anatamani yeye neva inagoka ni hande jero nagama na changa chipike chintu fulani, Allah uwezo wake kamwiha akuchigula na achipata, hata kama chikatagwa vihi lazima chipatikane. Jero nevana gama changa chije chicken yapatikana. Jero nevana gama jero changa chitoya avocado mha anapata nikah, alhamdulillah. Nevana gama au yuno hatana goke ni familia yake kalavi yuno min namunga yuno namunga karsho ikunga na ingire mimi namsola na msola tu. Allah kakuwa uwezo kama huo. Mimma abaha Allah shar'an, kulawana na yaje ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ayahalalishe kisheria kwamba ni halali. Wayassara lahu qadran, wayassarahu lahu qadran, na Allah kayahuhiza ayo kwake yeye kwa kiasi. Basi fayashkuru rabbahu, mtumwa huyo amshukuru Mola wake ala hadhihi ni'ma, kwa neema ina Allah muhiri. Wayatadhakkar, na awakumbuka ikhwanahu alfuqara, wanduguze mafakiri, alladhina, wanduguze ambao ni waja, lam yatayassar lahum alhusul ala dhalik, ambayo hakuhuhire kwa wao kuchipata kuvipata via wa kuvitamana wao kama vino matajiri wa kuvipata. Alladhina, mafakiri ambao waja, lam yatayassar, haihuhire male, lahum kwa wao, alhusul ala dhalik, kupata ayo, maana yake kupata hande iyo wakunga, kupata vinywaji hivyo wakunga, na mtu fakiri kupata mvere huyo wakunga. Mvere sio na munga hakuda kumpata, hakuda kumsola, au mkaziwe, au akatamana chintu fulani hakuda kumguira, mwisho mvere kukana ganiba makinjiru, kwa sababu huna uwezo. Kwa hivyo wewe Allah akuinhire uwezo wa kumpatira mkaziwo kila chintu icho kupata, ni mavazi, min libasin wa sharabi wa maskan wa kadha wa kadha, yose umuman mshukuru Allah. Na pia wakumbuke wa ndugu za mafakiri waje ambao hawana uwezo mali wa kuchipata hicho. Basi mtu neva anajamanya hivyo, fayajudu alaihim, ajamanya uwedi kwa wao, bisadaqati, kwa kuzilava sadaka. Lava sadaka, kwa sababu sadaka si chintu ambayo chikubarama, ni biashara ambayo haina hasara male, kama hivyo Allah agambira wa anfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuna tijaratan lan tabur. Hiyo ni aya ya Allah. Na wakulava wa anfaqu mimma razaqnahum, na wachilava chi ambacho waruzuku wao, sirran, kwa chinyero, wa alaniyatan, na kiwazi, yarjuna, hali wa kutarajia, tijaratan lan tabur, biashara ambayo haina hasara. Kwa hivyo wewe chilave chia Allah akingire ili upate mbadala wake. Allah subhanahu wa ta'ala la yudhi'u ajra man ahsana amalan, Allah hakuyazamale ajara ya yule ambaye ajamanye matendo, ajamanye vedi matendo, ahsana, kajamanya vedi, kayagausa matana matendo yake, kajamanya uwedi, Allah ujira yake hakuwa zamale. Inna Allah la yudhi'u ajra almuhsinin, Allah hakuya zamale, hakuwaza ujira wa waja kujamanya uwedi. Hiyo mtu ajamanye uwedi kwa kulava sadaka zake, wal ihsani, na kuwajamaniza uwedi, antu kuwajamaniza uwedi, lakini sono ujikibirisha kwa chidodo hicho ambao Allah subhanahu wa ta'ala aingire, kana kwamba ni chini ni singano ijirugwe mamazi no yalavigwa, singano ijirugwe mamazi yalavigwa. Kwa Allah mali yako ni kama hivyo, si chintu. Allah si chintu, wakushindire wewe, wakushindire wewe mbavu, uwezo, bado wakushindire maarifa, wakushindire umri, halaka alkullu, wasu halagika. Aina Firaun, Numrud, waman malaka al-aghram, man yasma' ya khal. Wewe kadodoa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwingire, waanza kujikibirisha kwa watu, waanza kujikibirisha kwa watu, hata kula msahu kunga, kwa sababu yule mikono yake ameonyesha mente ya lal ajib.
Kwa hiyo ndugu zangu, nachiga ukini chinambazo kwa ndugu zetu mafakiri, ili Allah subhanahu wa ta'ala wachimanye kwamba neema ino Allah achinhire suwe hachipatire kwa uwezo wetu mali, hata kama ukadai wewe kushegea kurafada, yani kugaruka na harislawe kadha kadha kadha, lakini hizo zose ni asbab. Leo Allah subhanahu wa ta'ala na haungire upate wewe yaguhupate, hata kama nuuguluke miaka yako, miaka nenda miaka rudi, waguluka upate mali. Kwa hiyo hiyo ni neema Allah akihire, lazima mshukuru Allah. Wa min hikami siyami, kulawana na hikma za somi, atamarrunu ala dhabt nafsi, kupata mazoezi kwa kuidhibiti, na maana yake kuireba, kuiziwia nafsi yako. Neva mtu anagoka ana uwezo wa kufunga kila wakati, afunga somi, basi ana uwezo wa kuiziwia nafsi yake kwa matamanio, kwa mambo ya haram. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam agambire, ya ma'shara ash-shabab, enyi kongamano la vijana, man istata'a minkum alba'ata, uyose ana uwezo wa kusola, falyatazawwaj, na asole, kwa sababu kusola.